That much. We are only need to be very careful.
I don't want you here.
So this is what I can tell Mount Kenya people. Mount Kenya people, msi misinterpret Musalia Mudavadi. Sawa? Musalia Mudavadi, don't try to misinterpret the mountain people.
Ah, but usikam kututishia tishia hivyo hivyo.
No. Don't misinterpret the mountain people.
Ah, usikamu kututishia tishia hivyo man.
What the mountain people hawajaamua. Sawa, hawajaamua waseme like we don't want.
Lakini yes, hatujaamua, but usikamu kututishia.
Mtu mwenye anasema ni Wamunyoro. Wamunyoro ndiye anasema anaongea ongea.
Hey, we.
Si Kimani Ichung'wah ako na serikali. Si nani? Anaitwa nani?
Yeye anaangalia the above one, angalia hapa.
Anaitwa nani huyu jamaa? Huyu jamaa Kabogo. Kabogo si ako kwa serikali? Nani yule mwingine? Tafadhali nikumbushe.
Are those really people who really influence the mountain?
No.
Do they influence the mountain?
Huh?
Do they influence? Unajua hapa watu ambao influence the mountain. Do those people, do Kimani Ichung'wah influence the mountain?
Ndio maana mstari ameenda na pale.
No, he does not. Do Kabogo influence the mountain? No, he does not. Those are just people from there. But hebu nikuulize, when we say Onyonka, he does influence the plantations. Sawa?
It's okay though.
He does influence the plantation, the banana plantations. Ndio?
Yeah? Yes.
No, it is true. When we talk about Babu Owino, he does influence the lake and the fish. So Kalonzo influence the dry area. So
You know, let me tell you this.
yes.
Kura ya nani Gachagua ni moja, kura ya Martha Karua. Ni Martha Karua ma Charity Ngilu, unajua ananiconfuse hiki. Charity Ngilu ni yule wa kina Kalonzo, sivyo?
Ne huko Kitui.
But where aliendanga wapi yule mama?
She was governor, she retired. I think yeye amesettle. Sasa ameshakula pesa enough. Yeye ametulia.
But she was very strong then.
Very strong. I thought one day she's going to be also a president of Kenya.
But she was very good though.
Really good. Charity Ngilu.
So I was trying to say this, my sisters, that hawa watu wote vile wanaongea hivi, sisi hatujui kwa ground ni nini huko. Let me tell you the truth. Watu wane Gachagua anaweza simama mbele ya watu, atasema, watu watashangilia, sawa? But we don't really know what is going on in the mountain. Sisi tunaweza sema like yeah, kura zote milioni 8 zimeenda hivyo hivyo kutoka kwa President Ruto, na upata ziko, utafanya nini? Tutasema eti zimeibwa. Unanielewa? Kitu yenye tunaweza pata kutoka kwa watu wa mlima, what we can easily get from people from the mountain, sawa, ni ground yenyewe tuwasikize. Tutawasikiza kwa njia gani? Either wakati president ameenda tuone vile wana react, wakati mtu mwingine ameenda tunaona vile wana react, lakini si eti mtu anasimama akisema eti sisi kama watu wa mlima. No, that will not happen.
We are done with that. We are done with that.
Yeah, we are done with that. And in fact, they are misleading us.
Actually, we are done with that. Yes.
They are misleading us.
Mambo sisi ni watu wa mlima ama sisi nini, hakuna watu ya is what?
Hata Matiang'i asijaribu kupiga. By the yesterday there's somebody who said this. Matiang'i, if you really want to perish even tomorrow, continue working with Gachagua. Yes.
I want to ask you a question. Sababu haukuwa hapa. Why did he give his speech with Kisii? In Kisii?
He was not totally addressing the Kisiis, but it was just a homecoming, according to the information I have, my sister.
Do you know right now, sawa, because obviously he's asking to be the president of Kenya. Everything he says as Kenyans, we are listening. Not even as Kisiis, as Kenyans. So when he does that speech in Kisii, but who cares that he's homecoming?
It was a homecoming though. I think maybe if he's going to conduct another rally, he's going to address now the whole country, because I remember what happened that day. Hata mimi nilikuwa najaribu kung'ang'ana kuelewa, lakini sikuwa naelewa bana. Nilitamani sana nisikie sauti ya Matiang'i naelewa.
For real.
Unaelewa?
I didn't get, and I was here.
Even the governor from Kisii County also could use that language and we cannot understand.
And it's not good.
But next time, style up, maze, use the language that we can understand.
All Kenyans.
So this is what I'm trying to say. That was not a political rally.
But true. But let me ask you.
It was a homecoming rally.
Yes, and all that. But it was streamed all over Kenya. Why?
It was live though.
Yeah, why? Sasa ngoja nisome comments pale wewe. Nifika pale kwa Koech because Koech really, yes. Now, and you drink some water, Zulfa, the flowers given you pollen. Walai, walai, well, uliona vile nilisema I'm giving Felix the flowers, pollen ikani affect. Nikakohoa. So ndio, because it is a natural.
Yeah, you want ulikuwa unataka kuvuka mpaka.
Haya.
Shetani akashindwa.
Hi Rita. Wewe kwenda. They ask, when are you opening the Kenya